Ndugu zangu wa Tanzania, leo nimepata nafasi, nimekutana na ndugu yangu huyu wa uwazi na utandawazi. Sasa nataka tuzungumze mawili matatu, naye ajaribu kutueleza huku tulipo, atupe uwazi na utandawazi kwamba Watanzania wanawezaje kuishi kwa namna hiyo. Na mimi nilimwamini kwa sababu alikuwa ni kijana mdogo, nikamwamini, nikapendekeza jina lake na akahudumu vizuri, na leo tumekutana, bado ni kiongozi mwema na ni mzalendo wa taifa lake. Sasa tukusikize kidogo.
Nikushukuru sana Baba wa Taifa hili la Tanzania, Julius Kambarage Nyerere. Uliamini kwa sababu nilikuwa mwadilifu, mchapakazi, hodari, niliyejituma kwa dhati kuijenga taifa langu bila hiana, kutumia nguvu na uwezo nilionao kuhifadhi, kulinda umoja, mshikamano wa nchi yetu. Hilo ni silaha kubwa ya uaminifu na uzalendo kwa taifa langu.
Sasa Watanzania wote tujitume na tufanye kazi na tuwe waaminifu kwa taifa letu. Sasa nashukuru sana kukutana na wewe siku ya leo.